Asanteni sana. Kwa nini nimesema wasimame? Ili kuwapa ushuhuda. Ushuhuda huu, hawa watoto wanatoka kona zote za Tanzania. Ni watoto wanaotoka katika mazingira magumu, lakini fursa inapotolewa wanaweza, na wanalipiwa 100%. Hakuna hata mmoja ambaye anatoa kitu chochote. Wote hao wako sponsored na taasisi ya Wanawake na Maendeleo. Bahati nzuri hawa ni wawakilishi wa wenzao wengi. Tunawakaribisha, karibu kwenye hizo shule zetu, mjionee ili muweze kuwatambua na mjue kwamba elimu ni haki ya mtoto wote katika taifa hili. Kwa kuwa leo ni siku ya mwanamke duniani, hatuwezi kusonga mbele kama watoto hawajapata elimu. Kama watoto wa kike watabaki nyuma, hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea. Asanteni sana kwa kuwasikiliza watoto. Kama nilivyosema, ninao ushahidi wa namna watoto wale wa kike wanavyofanya vizuri katika masomo na mitihani yao wakipewa fursa. Tayari katika kundi lile tumepata wanafunzi wa vyuo vikuu na wengine wamehitimu shahada ya kwanza kama ambavyo mmewasikia. Wasingelipata fursa hiyo, leo mchango wao katika taifa letu ungeishia ngazi ya kaya, kwa lugha nyepesi ungeishia jikoni na wodi ya wazazi, kwa sababu angeishia darasa la saba, saa hizi wengi wangekuwa wameshakuwa mama watoto ambao na wao tayari wana watoto wenzao. Upo uhusiano wa kutegemeana kati ya kiwango cha maendeleo na usawa wa jinsia. Ushahidi wa kitakwimu umeonyesha kuwa pamoja na kutofikia usawa wa jinsia, nchi zilizopiga hatua kubwa katika maendeleo pia zimepiga hatua kubwa zaidi katika usawa wa jinsia. Hali za wanawake wao ni njema zaidi kuliko zetu. Kutokana na uzoefu huo, hatuna budi nasi kuendelea na usawa wa jinsia kama njia ya uhakika kufikia lengo na azma ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Wageni waalikwa, jukumu hili la kujenga usawa wa jinsia ni letu sote, yaani serikali, vyombo vya uwakilishi, taasisi zisizo za kiserikali, taasisi za dini, sekta binafsi na kaya zetu. Vyombo vya habari ambavyo ni mhimili wa nne wa nchi vina nafasi ya kipekee sana. Wajibu huo ulio mabegani mwetu ni mkubwa. Wanawatazama nyinyi kama mamlaka ya taarifa, ufahamu na maadili. Naomba nirudie hapo. Wanawatazama ninyi kama mamlaka ya taarifa, ufahamu na maadili. Mnayo nafasi ya kipekee sana kwa kutumia sanaa na burudani kuhamasisha usawa wa jinsia na heshima kwa mtoto wa kike. Mmeanza vizuri kabisa. Kuadhimisha siku ya wanawake na kunialika ni hatua nzuri na kubwa. Pia navutiwa na ile kampeni yenu ya Nibusi Campaign. Hongereni sana. Inayowasaidia wasichana wenye ari na chachu ya ujasiriamali. Ni jambo jema sana na matumaini yangu ni kuwa mtaiendeleza na kuipanua siku nyingi zijazo, nikiwa na maana siku za mbele yetu. Wageni waalikwa, kama mjuavyo, mama wa Kiafrika huwa hakosi neno. Muda wote na popote analianzisha tu. Wakati mwingine na kuwazikwa na baadhi ya watangazaji na maudhui yenu. Kinachonikwaza ni kuona vijana tena Watanashati ambao tunaamini mna mawazo mapya mkiendeleza dhana ambazo zimepitwa na wakati kuhusu wasichana. Huwa najiuliza, inakuwaje vijana wa leo mnazidiwa hata na wazee wa umri wetu inapokuja katika suala la kuheshimu na kuenzi wanawake? Labda nitumie lugha yenu wenyewe vijana wa leo, mnakwama wapi? Kumbuka kuwa mna dhima kubwa sana katika nchi yetu. Ninyi ni zaidi ya kituo cha televisheni. Ninyi ni taasisi ya ulezi, yani agent of socialization. Mmebeba kizazi mabegani mwenu ambacho kinawatazama ninyi kama kurunzi ya kuwaonesha njia. Mnayo fursa ya kipekee na wajibu wa kutumia nafasi yenu na nguvu yenu ya ushawishi kuibadili Tanzania yetu kuelekea kwenye Tanzania yenye usawa wa kijinsia. Matarajio yetu juu yenu ni makubwa sana. Tunawaamini hamtaweza kutuangusha. Wageni waalikwa, mwisho nimalizie kwa kuwashukuru tena kwa kunialika. Lakini kabla ya hilo, leo ni siku ya wanawake duniani. Kuna jambo kubwa ambalo ni muhimu lazima nilieleze. Tanzania kama nchi nyingine zote za Afrika na dunia kwa ujumla, tuna ugonjwa na si mwingine bali ni ugonjwa wa ukimwi. Kiwango cha maambukizi ni kiwango cha maambukizi ni milioni 1.9. Kati ya watu vijana ambao wanapata maambukizi ni kati ya umri wa miaka 15 mpaka 24. Lakini kitu kimoja ambacho ni lazima leo tuanze kukipigania, kiwango cha maambukizi kati ya umri huo wasichana ni 80%. Wasichana ni 80%. Tunatokaje hapa? Ni lazima tuanze na kitu kingine ambacho ni kuacha unyanyapaa. Unyanyapaa ni jambo muhimu sana, lazima tuache ili tuweze kujitambua. Hili ni muhimu sana kwetu tunapoadhimisha leo siku ya wanawake duniani. Baada ya kuyasema hayo, nikiri kuwa katika maadhimisho ya mwaka huu kitu kilichonigusa sana ni huu wimbo wa Super Woman. Mmeutendea haki kweli kweli. Nisiposema naweza nisijitendee mwenyewe haki au nikapata kiungulia. Sipendi kupata kiungulia kwa sababu kiungulia kinaumiza. Hongereni kwa wanawake wote walioweka nguvu zao kwenye hii kazi. Naamini wapo wanawake wengi. Nimepata tetesi kwamba Diamond ni mmoja, na mmesema hapa, kati ya watu waliotunga wimbo huu. Ndiyo usawa wa jinsia tunaoutaka. Mwambieni mimi mama yake namshukuru sana. Tafadhali nifikishieni salamu zangu kwake, na wimbo wa Super Women ndiyo unishushe na kuendelea na shughuli zangu nyingine. Lakini nimalizie tu kazi mliyofanya nzuri, mmepita maeneo mengi mazuri. Lengo letu ni kuwasaidia wanawake ili watoke hapa waelekee kwenye maeneo mengine. Baada ya kuyasema haya, kama yule mama na mume wake, mama yule na mume wake, wale ni watu wanaopendana. Sasa hivi talaka zimepamba moto. Talaka kupamba moto nayo ni tatizo. Mnapoachana baba na mama, wanaohangaika ni watoto. Watoto hao mnaweka katika mazingira magumu, mazingira tete. Na wanapohangaika hao watoto wanakosa mwelekeo. Wakikosa mwelekeo Tunawategemea hawa watoto kwamba wao ndio warithi wetu. Sisi tutakapozeeka na wengine watakapozeeka, wao ndio watakaoweza kushika hizi nafasi. Mlikubaliana wenyewe, ni lazima mtengeneze mazingira ya kuwekana sawa. Linalokuhusu wewe na mume wako, tatueni ndani ya nyumba yenu kwa ajili ya kulinda kizazi chenu. Halikadhalika kuna utaratibu. Kuna siku moja nimepita sehemu, mama mmoja anasema, mimi nampenda yani yule house girl, naita house girl. Lakini hivi kwa nini muite? Ndio ni house girl. Kwa nini usimuite dada tu? Dada wa mwanangu au mwanangu? Unapata tatizo gani? Unajua hata yeye ukimuita house girl anaona sio sehemu ya wewe. Anaona sio sehemu ya wewe. Na yeye ndio unayemwachia nyumba yako kumfanya kila kitu. Hata kukutandikia chumbani kwako yeye anafanya hiyo kazi. Lakini baada ya hapo unamuona kama ni mtu sijui aina gani sijui. Sisi ndio wazazi, sisi ndio walezi. Lazima tuwalee watoto hawa wote kwa usawa. Na wanawake tulipewa hiyo karama na Mwenyezi Mungu, tukionekana kwamba sisi tunaweza kufanya hiyo kazi. Tuwapende, tukiwapenda wao watawapenda watoto wetu. Sasa kilichojitokeza ni nini? Akasema, yani mimi nikifika pale nyumbani hata hanitaki kabisa mwanangu, anampenda sana dadake, yeye ndio anayemlisha kila kitu, anamfanyia yeye. Sasa kuyasema yale anaona ni fahari, kumbe kuyasema yale maneno sio maneno mazuri. Yani wewe mtoto wako uliyemzaa anakukataaje akampenda dada yule kulikoni wewe? Kwa hiyo ni lazima wakina mama tubadilike, tuwalee watoto wetu ili waje kuwa watoto wenye maadili mema hapo baadaye. Wakina mama mna wajibu mkubwa, lakini kikubwa siwezi kusema, siwezi kuacha bila kuambia tunaingia kwenye uchaguzi mwaka huu. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Wanawake jitokezeni kwa wingi kuomba nafasi za uongozi. Hakuna mtu ambaye ameambiwa uongozi ni wa baba tu peke yake. Sisi wakina mama kama tunaweza kuwalea wale wakina baba wakubwa kabisa, tutashindwa kufanya hivyo vitu vingine? Hatuwezi kushindwa. Kwa hiyo ikifika nafasi ni lazima wote tujitoe kuomba nafasi za uongozi ili tuingie kwenye ngazi nyingi za maamuzi kwa kutetea yale mambo ambayo kwetu yanatuhusu sana. Lakini wakina baba nao mutusaidie, tunawaomba, tunapoomba nafasi za uongozi na nyinyi mjitokeze, kwa sababu bila mama hakuna baba na bila baba hakuna mama. Maana yake hakuna mtoto, wote tunategemeana. Na mwanamke akiomba nafasi lazima tushirikiane wote. Tukitaka na maendeleo ni lazima tushirikiane wote, tusiweke ajenda za vyama. Ajenda ya mwanamke iwe ni ajenda yetu ya kudumu kwa maendeleo ya mwanamke. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia kila laheri na mafanikio. Asante sana.